Nikwambie na mama nikusaidie. Na sitaki nifiche. Unaona mbunge yupo wakati alikuwa akanililia, yuko wapi? Nataka nikusaidie. Ujue wakati unatembea hivi, ujue shida Zombo iko wapi. Tunaiona yote. Kwanza ujue kabila utaweza ukabo. Sasa ni uangalie pale ule ugonjwa. Na kuna wengine wanasema tuko wengi. Tuko wengi na wewe mko wengi, mkiweka mtu wenu au mfaulu bado umaskini ni ule ule, tunarudi pale kwa ile majembe na kapu. Kwa hivyo tunataka tutoke kwa ile shimo la umaskini, tunaona tumepanda juu. Unanipata mama?
Vizuri kabisa. I'm a very good listener.
Umasikini na ile long term investment, mipangilio.
Mama, angalia.
Eh? Utakuta mtu anazunguka pale, umasikini tu kama mbuzi amefungwa mahali, kabla umfungua haiwezi toka pale.
Hii ni police station hii. Hii police station Changamwe hii.
Eh? Hiyo ndio maisha tunaishi.
Na kuna watu nilituma Nairobi wanakuja jana.
Miwa na wanapata. Ukienda nchi kama China, hiyo ni kazi kidogo, si ndio? Kwa nini kama MCA umeingia pale Kwale County msiongee na governor, umwambie tunataka tulete mashine ndogo ndogo, ile miwa inasumbua mtu aweze akatengeneza sukari kwa na saa hii nini katiba inaweza ikatengenezwa hapa kwetu Kwale County, si hiyo ni assembly nyingine tukatengeneza na ikawa kama ni mkulima na mawa yake asiate ati ni si lazima ramisi imekufa na inakufa na inakufa. Na cha ajabu ile lazima ramisi tunaambiwa miwa yako iko pale shamba yote umelima na mtoto anafukuzwa anakaa nyumbani. Hata ni heri yule mwingi alikuwa pale, ulikuwa mtoto wako hawezi kufukuzwa wakati uko na miwa pale, lakini sasa hivi watoto hapa walifukuzwa na pesa zako ziko wapi? Mtu kama yule utamsaidia na nini? Tuambieni ukweli, eh?
Na tumesema unaitwa nani wewe? Umesema unaitwa nani? Anauliza.
Utakuongoza na utafika kwa kuwa mlango upo na uko wazi. Eh?
Unajua umemaliza Amos Muthama?
Amos Mudhami Maingi. Eh.
Muthami.
Na ni pesa nilikosa tu, hata kimako angeingia. Nataka nikwambie. Eh, lakini saa hii nafikiria akili ya ubunge sasa. Kwa hivyo huko utanisaidia kama uko mwenza. Nakuja huko huko. Utanisaidia ubunge, ndio maana nimekungoja hapa. Unaona, shida najua mahali iko. Na ni kitu ya kupasua moja kwa moja. Kwa hivyo viwanda vidogo vikuje, hii mahindi isagwe, tupaki Wasomali tuwauzie kutoka hapa hapa. Hawa vijana wetu wapate kazi. Ile ingine hatulimi ki agriculture, vijana wanaopanda na kamba wapewe kazi, wapande nao wapate chao.
Chao.
Hao wazee tuwapatie mbuzi, si mbuzi hivi hivi. Mbuzi asubuhi anakamua maziwa na mfunge pale, shile ndogo aweze kamuuza. Ile ingine kama utapata wale mbuzi ni wa maziwa na wanasaidia pressure, na mzee kama yuko na shida aweze kufanya nini? Akajisaidia kama kwenda mzee mwingine akiwa na mgonjwa mdogo, na tuweke viwanda vidogo kama ni fashion nini, vimashine vidogo tu inapasuliwa na inakuwa part, na tunasukuma sukuma haya masokoni yetu. Ukiangalia ile kiwanja kubwa hatuna soko na tumekuwa wengi hapa, tunataka soko kama ya Mangulu na nimeanzisha moja pale, lakini ni ndogo pale pale. Tuko na hoteli tangu 15 years. Saa hii ingekuwa sasa iwe utalii college kufundisha hawa wanawake wetu zile vyakula hawajui kupika.
Madam anasikia maneno mpaka nachanganyikiwa hata.
Unasikia?
Niko sawa mimi, hata siogopi hiyo.
Eh? Unasikia?
Nakusikia.
Unasikia?
Nakusikia sana Amos.
Na bado rangi mashamba tumeongezewa kiwanda nyingi, tumeongelea 2017 Kalonzo niliwaita pale, lakini akaja na yule mzee wetu ambaye alikuwa yeye ni kucheza cheza ngoma.
Nani Mwakwere?
Mwakwere, ndio maana sikutokezea. Kwa kuwa yeye anaenda na ule wa kabila barani na kansela alikuwa hapo. Nilikuwa nimewaalika, nimeongea nao 50 minutes. Sasa unasikia? Kwa hivyo kama viwanda na rangi hata itengeneze tunaweza kutopata kazi. Mashine za minazi hakuna, na minazi tena kuna wale wanafanya kazi ya minazi. Mkulima anashindwa kupanda ule mnazi wa kuzaa, amekosa pesa. Na mnazi mmoja mti ni 1500. Pesa ipatikane, wakulima wapewe wapande minazi, watajirika. Tutoe umaskini. Ile ingine waweza kupatia watu incubator ya mayai. Kuku akiangusha mayai inawekwa kwa mashini, inapasua kuku anarudishwa kwa jogoo. Mama, nataka nikusaidie. Na ile utakuta ile tunaita kinyesi ya kuku yaweza ikaombolea. Tupunguze mambo ya Ruto ya mbolea. Sawa? Tuko pamoja.
Lakini Lakini
Eh? Eh? Nimekusaidia saidia kidogo tu.